Neno la Mungu linasema likituambia hivi, 21 hadi 27 inasema, ikawa ngamia 21 Mwanzo ya 21, Mwanzo sura 24 mstari wa 21 hadi 27. Neno la Mungu linasema hivi: basi yule mtu akamkazia macho akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo. Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatwaa pete ya dhahabu. Yule mtu akatwaa pete ya dhahabu. Uzani wake ulikuwa nusu shekeli na vikuku viwili kwa mikono yake. Uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. Akasema, u binti wa nani wewe? Tafadhali uniambie, je, iko nafasi katika nyumba ya baba yako tupate mahali pa kukaa kwa muda? Akasema, mimi ni binti wa Bethueli, mwana wa Milka aliyemzalia Nahori. Tena akamwambia, kwetu kuna majani na malisho ya kutosha na mahali pa kukaa wageni. Yule mtu akainama akamsujudu Bwana akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, ambaye hakuacha rehema zake na kweli yake kwa bwana wangu. Bwana akaniongoza mimi nami njiani hata nyumba ya nduguze bwana wangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Namna limezungumza kwa ajili ya huyu mtumishi wa Ibrahimu ambaye alitumwa kwenda kuposa binti huyu ambaye ni Rebeka kwa ajili ya mtoto wa bwana wake. Neno la Mungu linasema ya kwamba alimuvika yule dada pete. Sasa akamshukuru Bwana Mungu wa bwana wake ambaye ni Ibrahimu. Sasa ingekuwa ni dhambi, Mungu angeacha kwamba wamshukuru kwamba Bwana umeniongoza kwa safari yangu kwa kuifanikisha, na huku alishavikana pete kule kwa yule binti. Bwana angeacha kabisa hiyo shukurani aipokee wala isikike vile, na ameshafanya vitu vibaya, Bwana asingelizikubali, lakini alimshukuru kwa sababu ilikubalika mbele za Mungu. Ila Biblia inasema ya kwamba alisema kwamba, akataja Bwana Mungu ameifanikisha safari yangu mimi mtumwa au mtumishi wa mtumishi wake Ibrahimu. Akamsifu Mungu huku ameshamvika yule dada pete, kwa sababu Ibrahimu alimwambia Bwana Mungu wangu ninayemhudumia mimi atakufanikisha kwa hii safari. Sasa ikiwa kama Bwana aliona hiyo pete ya mapatano kwamba ni zambi, angeruhusu mtumishi wake Ibrahimu akamwambie mtumwa wake aende kuvalisha huyo binti Rebeka ambaye alienda kumposa kwa ajili ya kijana wake? Mungu hangeruhusu hayo. Lakini hapo inakuonyesha kwamba hakuna dhambi kwa hiyo pete jamani. Bwana tusaidie sana. Na Bwana tuhurumie kwa hawa ambao wameshadanganywa na huo ulaghai wa shetani na mashetani. Huu ni uongo mtupu mtupu. Usiruhusu uongo huu kukukaribia. Usiruhusu uongo huo kwamba nimevua pete, nimevua pete ya ndoa. Sasa kama umevua pete ya ndoa, umeshinda shetani. Umemshinda shetani hapo, au umemfungulia mlango sasa wa kuingia akupige zaidi. Acheni kushikashika kila mambo kwamba hii pita kipimo. Kuna Watu wengi wanataka kujionyesha kwamba wao ni watakatifu kuzidi Mungu mtakatifu. Na hapo unajikuta kuna dhambi ambazo wanazitenda. Mungu alisema kwa neno lake, hakuna aliye mtakatifu ila ni yeye tu peke yake. Neno la Mungu linasema tena vivyo hivyo ya kwamba watakaouteka ufalme wa Mungu ni wenye nguvu ya kupinga huu uongo na unajisi wa huu ulimwengu na dhambi. Sasa hakuna mtakatifu. Neno la Mungu linasema hakuna mtakatifu ila Mungu. Hiyo ni kweli. Biblia tena nasema bila huo utakatifu na utakaso, bila huo utakatifu hatutamuona Mungu. Uko naona hapo shetani akikuvuruga tu kidogo unaenda. Usipoongozwa na Roho Mtakatifu utaenda haraka. Lakini akitaka kukuvuruga kwa hili neno, ukiwa na Roho Mtakatifu naongozwa naye, atakwambia no, stay here. Simama imara katika imani. Simama imara katika hii zamu. Bwana tusaidie sana. Na Bwana tutie nguvu, atuokoe hakika. Ulimwengu umejawa na mashetani na shetani. Hii zamu shetani amekuja na madimeni za kutoka angani, wanapelekesha watu ulimwenguni, wanawapiga mavita za ajabu. Na hapa ni bado, Bwana aliniambia kwamba bado hapa kungali vikundi ambavyo vitafunguliwa huko kuzimu, ambavyo shetani aliyefungiwa gerezani, wakifunuliwa, wakija sasa, wakifunguliwa, ulimwengu utajaa na taharuki. Ila neno la Mungu linasema ambaye angali anazuia huyu asi kutokuja atumike wazi, twamjua. Kanisa likiondoka itakuwa ni ajabu. Pole kwa watakaobaki. Bwana tusaidie sana. Acha kudanganywa mwana wa Mungu na kila pepo zitokazo kuzimu na angani na milimani na misituni. Shetani usiwaze kwamba anakuja katika giza, anajibadili kuwa malaika wa nuru, anakupa ujumbe na kumbe ni ujumbe wa kutoka kwa Ibilisi. Akisha kukudanganya na wewe unaenda kudanganya wengine, anaondoka. Mission iliyomleta, kazi iliyomleta ni kuiba. Mwizi anaweza kuja akuambie kwamba ninakuja kuiba. Shetani aliletwa na kuiba, kuua, kuangamiza. Usipokesha na kuwa macho na kumtunza Roho wa Mungu, utapokea kila mafundisho, kila kilicho kibaya, ukijua kwamba ninamshikilia Bwana Yesu, kumbe ulishashikilia mkia wa shetani. Na yakiona unamwabudu vile, furaha yake hiyo inamrudilia. Alafu Bwana anachukizwa na wewe ambaye umekwisha kumtolea shetani saluti. Wewe unajua kwamba uko na muabudu Mungu, kumbe uko na muabudu shetani. Unasema mimi sina miungu, lakini umeshakuwa na Mungu mwingine. Kwa sababu gani? Shetani anataka watu wakubaliane na uongo wake, basi umemwabudu tayari, umekuwa wake. Bwana tuokoe na Bwana tusaidie. Huyu ni Rebeka ambaye alienda kuposwa na mtumishi wa Bwana wake ambaye ni Ibrahimu. Tumesikia neno la pete. Hapo huko napata mwangaza kidogo, mwangaza wazi kujua kwamba hiyo pete ambayo mmeshikilia, watu wameshikilia, sio dhambi wapendwa. Sio dhambi, na kuhakikishia kwa neno la Mungu aliye hai, sio dhambi. Lakini wewe ambaye umeigeuza kwamba ni dhambi, uko na iabudu kwamba ukivaa pete basi utakuwa mtu wa shetani. Unaanza kuabudu hiyo pete na kuabudu huo uongo, wewe sasa ndio uko kwenye dhambi. Bwana usipomwambia Bwana kuokoe kwa huo uongo ambao umeshamezeshwa, utapotea. Bwana Yesu atusaidie na Bwana tuokoe. Utakuwa katika wale wengi watakaodanganywa. Bwana tuokoe. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Isaya, Isaya tena sura 3 mstari wa 16, Isaya sura 3 mstari wa 16 hadi 23. Tuangalie hizo pete za masikioni na pete hizo zingine ambazo zinazopigiwa kelele kwamba ni dhambi. Isaya 3:16 23.
Aya 3:16 inasema, Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda kwa shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikio na vikuku na taji zao na dusumari na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matalasimu na pete na azama na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vifuko na vioo vidogo na kitani nzuri na vilemba na utaji. Amen. Tumesikia hawa wenzetu walionekana kujitukuza sana na kujisifu kwa ajili ya vile vipodozi vyao ambavyo walivyojipodoa. Wakajitukuza, wakajiinua, wakajisifu sana kupita kipimo. Na ndipo sasa vile vipodozi vyao vikamnukia Mungu vibaya, vikawa kama vile wanaanza kuviabudu na kuvinukuu kama vile ni miungu yao. Ukijua Bwana Yesu alisema, ukipenda mama yako sana kuliko mimi, hapo unajua kwamba kunipenda mimi Mungu hakumo ndani yako. Ukipenda kitu kuliko Mungu, hapo unajua umemfanya huyo kuwa Mungu wako. Unaweza kuvipenda vipodozi vyako. Yaani kuna mtu aliwahi kusema mitandaoni kwamba yeye kabla hayalamuka huwa anakawia sana kitandani akitafakari ni nini ambayo atajipodoa. Hawezi kutoka kitandani bila kujipodoa. Sasa hapo unasikia kwamba huyo anaweka vile vipodozi kuliko kumshukuru Mungu kwanza mbele ya kuamuka amshukuru Mungu, Bwana nimelala kama mfu, lakini kwa neema yako umeniamusha. Bwana ushukuriwe, upewe sifa. Kuliko yeye kufanya hivyo, anasema mbele atoke kitandani, yeye ni kwanza anapodoa, anachukua vile vipodozi anajipodoa. Hapo unaona ameweka kipaumbele vile vipodozi kuliko kumweka Mungu anayempatia pumzi na kumwamsha katika usingizi ambao ni nusu ya mauti. Usingizi ni nusu ya kifo. Ila mwanadamu anapoamshwa, cha kwanza huyu yeye anasema kwamba ni afadhali kwanza jipodoe. Yaani mengine sasa yanakuja nyuma. Ukipenda kitu sana kuliko Mwenyezi Mungu, hiyo umeifanya kuwa ni Mungu mbele zako. Hata unaweza sasa kuja kumuomba Mungu, Mungu anasikia ni kama fujo na kelele. Na ndiyo maana neno la Mungu linasema ya kwamba hamupewi kwa sababu munaomba vibaya. Tunatumia santima, hisia zetu, tamaa za mwili. Kwanza wewe umenukuu kwamba cha kwanza wewe ukiamka ni kujipodoa. Ndege akiamuka cha kwanza ni kumshukuru Mungu kwa sauti ya nyimbo anaimba. Ndege zinazidi na wanadamu wamoja. Ndege zikiamuka, kitakacho kujulisha kwamba kumekucha, ndege zinamsifu Mungu kwa kuimba asubuhi na mapema. Wewe mwanadamu, kuliko usimame na wewe uamke umshukuru Mungu, wewe unaamuka unachukua vipodozi unapaka kwanza vipodozi. Sasa hivi vipodozi vilikulinda katika usiku. Angalia namna ndege wanavyozidi mwanadamu kufikiria ukuu wa Mungu, wamrudishie sifa. Bwana tusaidie sana. Usifanye kitu chochote chini ya jua, chini ulimwenguni au mbinguni, kuwa kama Mungu wako. Unaweza kumpenda mume wako sana kuliko Mungu.
Ukakutana unaanza kumfanya kama ndiye Mungu wako. Unaweza kupenda mke wako sana kuliko Mungu. Unakutana unafarakana na Mungu, maana umekwisha kumgeuza kama vile Mungu wako. Unaweza kupenda pesa sana, zile pesa inakuwa kama vile ndiyo Mungu wako. Unaweza kupenda kitu sana, unakutana kile kitu inakuwa kama vile Mungu wako. Yaani wewe gari lako naliweka kipaumbele, Mungu nyuma. Nani Mungu sasa zaidi ya mwingine pale? Gari lako ndiyo Mungu wako sasa wewe. Lakini unasema sijawahi kupigia gari langu magoti niliabudu, la sijawahi kupigia huyu magoti. Lakini katika hisia zako, katika matendo yako unaonyesha kwamba kile unachokiweka kipaumbele ndiye Mungu wako, naye msujudu na kumwabudu. Bwana atuhurumie na Bwana atusaidie na Bwana tusamehe sana. Tunasoma neno la Mungu tena katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura 7 mstari wa 20. Wakorintho wa kwanza sura 7 mstari wa 28 hadi 35. Neno la Mungu linasema, lakini kama ukioa huna hatia, wala mwanamwali akiolewa hana hatia, lakini watu kama hao watakuwa na dhiki katika mwili. Nami nataka kuwazuilia hao. Lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio si mwingi. Basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana, na wale walio na wale waliao kama hawalii, na wale wafurahio kama hawafurahi, na wale wanunuao kama hawana kitu, na wale wautumiao ulimwengu huu kama hawautumii sana, kwa maana mambo ya ulimwengu huu yanapita. Lakini nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana. Ampendezeje Bwana? Bali acha tuanze tena kwa 32. Lakini nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendezeje Bwana? Bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendezesha mkewe. Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe. Nasema hayo niwafaidie, si kwamba niwategee tanzi, bali kwa ajili ya vile vipendezavyo, tena mpate kumhudumia Bwana pasipo kuvutwa na mambo mengine. Bwana tusaidie sana. Neno hili limetuambia kwa uwazi kwamba huyu ambaye ameolewa ana focus sana, anajitahidi, anajitaabisha ili kwamba amfurahishe mume wake. Huyu ambaye hakuolewa wala haowi ana focus, anajitahidi, anapiganisha amfurahishe Bwana. Je, sasa hapa walioolewa na waliooa Hawatamuona Mungu. Inamaanisha kwamba hawatamuona Mungu. Tutamuona Mungu. Sasa ukisoma kwa hisia zako unaweza kusema mimi sitaolewa, mimi sitaoa, ikiwa kama nitaenda kumfurahisha tu bwana mume wala mke huyu ambaye hakuoa hakuolewa ndio anamfurahisha Mungu kwa ajili ya kwa roho yake na mwili wake. Unapita na kumbuka tena neno la Mungu linasema kwamba siku za mwisho watu wengi watawakataza watu wasioe wala wasiolewe. Watu watakataza watu kutokukula vitu ambavyo vimeruhusiwa na Bwana. Unaona neno la Mungu jinsi linaenda linajipanua. Ukisoma tu hili unapita na ishia hapo, utaenda vibaya. Roho wa Mungu asipotuongoza wapendwa, ni vigumu. Sasa Bwana anasema kwa neno lake ya kwamba nyakati za mwisho watu watazuia wengine wasioe wala kuolewa. Hapo ni dhambi kumzuia mtu asiolewe wala kuoa. Neno la Mungu linasema hapa. Sasa aliyeoa ajishike kama haolewi kwa ajili ya Mungu. Aliyeolewa ajishike kama haolewi. Aliyeoa ajishike kama hana mke kwa ajili ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba kila mtu atapakata mzigo wake yeye mwenyewe. Ukijua hivyo kama mume wako umepewa hapa ulimwenguni kwamba umtii, ukijua kwamba mbele ya judgment, mbele ya hukumu, Bwana hatasema okay, wewe ndiye mume niliyepatia kwamba fursa kwamba wewe ndiyo kichwa cha nyumba wa kuheshimu kama Kristo anavyoheshimiwa na kanisa. Wewe mke upendwe kama vile Kristo alipenda kanisa, mume wako akupende. Hayo hayatakuwa mbele ya hukumu, utasamba wewe mwenyewe. Bwana tusaidie sana. Bwana hatasema kwa sababu wewe ulikuwa kichwa cha nyumba, anza kuleta ripoti. Kwa sababu gani mke wako hakuonekana? Kwa sababu gani mume wako hakuonekana? Kwa sababu gani watoto wako wewe usambe kama kichwa cha nyumba, usambie watoto na mke? Hayatakuwa hayo. Hayatakuwa hayo. Kwa sababu neno la Mungu linasema mbinguni hakutakuwa kuoa na kuolewa. Sababu wale watu nao walitaka kumuuliza Yesu kama vile mawazo ya kibinadamu. Sasa huyu mwanamke aliolewa na wanaume 7 wa nyumba moja, wote wakakufa. Mbinguni atakuwa mke wa nani? Mbinguni hakutakuwa vya bibi na bwana. Usipokesha wewe mwenyewe, utapakata mzigo wako wewe mwenyewe. Usipoenda vizuri mbele za Mungu, usiwaze mume wako atakusambia, wala mke wako, wala mzazi wako. Maana neno la Mungu linasema mimi sikukuja kuleta amani. Sasa mfalme wa amani ni nani? Ni Bwana Yesu. Lakini amesema tena kwa neno tuliwahi kulisoma ile siku, ati kwamba mimi sikukuja kuleta amani duniani bali vita. Nimkorofishe mtu na mzazi, mtoto na mzazi, mama mkwe na mwalikazi na mkwewe, yaani jirani na mtu, ndugu na ndugu. Kwa sababu ukiamua kutembea sambamba na neno la Mungu na mapenzi ya Mungu vilivyo kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, watu watakupiga vita, watakushambulia, watasema umechanganyikiwa. Kuchanganyikiwa kwao wanakufunika. Watakwambia kwamba umeenenda kinyume cha asili ya dini ya makabila. Sasa Mungu hawezi kufurahia wewe ambaye umeshaenda kinyume cha dini, kinyume cha sheria ya makabila. Watakupiga vita, lakini baki kwa msimamo, baki kwa zamu, kwa sababu hautatwika mzigo wako familia yako wala kabila lako wala dhehebu yako haitakusambia mbele za uso wa Mungu. Acha kupokea mafundisho ya kishetani. Acha kupokea moto wa kigeni. Usiingize moto wa kigeni wa uongo kwenye madhabahu ya Mungu. Wewe ni madhabahu ya Mungu, wewe unayemtazama. Kwa hiyo ukikaribisha moto wa uongo kwenye madhabahu ya Mungu ndani yako, Roho wa Bwana atakuacha na utaongezewa zingine nguvu za kuasi ili uzidi kuelekea kuamini huo uongo ambao umeshafungulia roho yako kwamba uamini uongo huo. Bwana Yesu atusaidie na Bwana tu atukinge jamani. Bwana tukinge hakika. Bwana ametuambia kwamba aliye na mke ajiangalie kama vile atumikie Mungu kama hana mke. Aliyeolewa aangalie atumikie Mungu kama haolewi, kwa ajili ya kukomboa muda, kwa ajili ya kuokoa roho yako.
Sasa ukisema mimi pasta, ataniona kwamba naanza kuleta imani za ajabu ajabu, za kupinga kuvaa pete, za kupinga kunini, za kuvaa pete na wengine hawazivai, za kufanya mambo ambayo Roho Mtakatifu ananiongoza. Hata kuchukulia mzigo wako huyo mchungaji, huyo nabii ambaye umemwekea roho yako, nakwambia hata pakata mzigo wako, wewe mwenyewe utaupakata. Fanya urafiki wako na Yesu Kristo, fanya urafiki wako na Roho Mtakatifu, atakuelekeza, atakuongoza, nawe utavuka ngambo salama. Mengineyo tu tunajaribiwa, pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kushinda. Bwana Yesu atusaidie na Bwana atuokoe kwa neno hili ambalo tumejifunza kwa siku ya leo. Tunaingia mara moja katika hali ya ujumbe kwa ajili ya hii pete. Kunamo